Televisheni yako safi kabisa ya TUT ikiwa na maana ya Timu Ruva Tanzania. Leo tutakuwa na mchungaji mmoja, tutatumuuliza mawili matatu ili pate kujua juu ya wachungaji hawa. Mchungaji, watu wangependa kukufahamu unaitwa nani?
Naitwa mchungaji askofu, lakini nilihamia dini ya wenzetu hawa. Naitwa Shehe Musa, lakini saizi naitwaga jina moja, walisema kule ndaishi miaka mingi.
Aho. Bila shaka nafikiri tumeshamfahamu na mimi najulikana kwa jina la Clicksas Office. Sasa mchungaji, nilikuwa na swali moja sana ambalo limekuwa linaenea sana mtaani.
Na
Wanasema wachungaji wengi kwa sasa mnakula kondoo wenu. Hii ikoje kwako?
sasa ndugu mtangazaji, unataka tule nyasi?
Okay. Kwa hiyo
Inabidi ale kondoo yake anayofuga. Ndio.
aha, sasa hii ina maana inatupa tafakari ya kwamba magari mengi yanayoonekana yanakula mafuta yaendelee kula mafuta, yasile nini? Michemsho. Upo hapo? Tunaendelea. Sasa kuna mchungaji mwingine nilikuwa nasikia atafika leo. Yuko wapi?
Ni yupo hapa jirani, anaitwa huyu ni sio Mtanzania, ni mzungu, lakini ni saa hii atakuja, aliniambianga na
Okay. Bila shaka amefika.
Nataka kunya mapema lakini narisha.
Umeona?
Okay.
Lakini sisi hatuna wachungaji, tukiongea hivi tunaonekana tumechafua lugha.
Amechafua lugha.
Mwenzetu akapanda ndege.
Okay, karibu mchungaji.
Nakunya Tanzania mwaka jana.
Mwaka jana.
Huyu mimi kama mchungaji huyu ana pepo fulani lile inaitwa kiminyo, yani anaminya maneno ya kuongea lile pepo ndaliminya.
Nani pepo nani? Pepo nani? Wind?
Huyu mtangazaji.
Wind pepo nini?
Hizi ni kidogo yanasumbuaga lugha, kwa hiyo tunaenda naye sawa.
Neno ya Mungu nasema nazungumza nani?
The word of God.
Yes, nasema hapana tamani mke nani mali ya kondoo mwenzako, eh?
Ni vile anasemaje kwamba sisi wachungaji tunakula kondoo.
Nani kula nani? Sheep.
Kondoo.
Ni mimi nakula sheep?
Yes.
Yes, sheep nakuwa na mafuta nyingi nyingi na mwili yake.
Sasa unaelewa maana ya kondoo au mimi?
Okay. Na sheria nasema kula kondoo yako moja. Hapana kula kondoo.
Okay.
Kule tunarudi.
Okay, bila shaka nafikiri tumepata picha kamili ya kujua kwamba wa madhabahuni atakula madhabahuni. Na hii ina maana kwamba adui ni adui tu hata kama amesoma star. Kwa mara nyingine tena tutaonana. Karibu tena kwenye TV yetu ya Timu Ruva Tanzania. Bye bye.
Bye.
All right.
Mara nyingine.
Okay, bye. Ciao ciao.